Tafiti zinaonesha juu ya wafalme waliowahi kutokea tongali dunia iliyo ya zamani zaidi, ambao walioambatanika zaidi hasa kipindi kinachotajwa cha karne zilizo za mwanzo tongali dunia ipo kijana tena iliyo na kijani kilicho kibichi zaidi. Kutajwa katika research ambazo zilizofanywa na watu wa ethology, hasa kujikita na pia kutoa mwongozo juu ya mtu aliyewahi kutokea katika sehemu moja iliyokuwepo huko Babel, katika mlima ulio mrefu ambao wa kimaajabu. Mtu huyo aliyefahamika ni Nimrod ama Namrod, kutokea mfalme ambaye Mungu aliyemfazilisha vitu vilivyo vya maana, vito vilivyo vingi vya dhahabu, na pia Mungu alimpa uwezo ulio mkubwa katika dunia. Hivyo ikisimuliwa na historia, mtu huyu aliye na nguvu alikuwa na uwezo wa kulichonga jabali, na pia Mungu alimpa nguvu zaidi za akili, na pia tu alimpa uinjinia, yani alikuwa na uwezo wa kujenga nyumba yake kwa kutumia michoro aliyoibuni yeye mwenyewe iliyo na ustadi ulio mkubwa zaidi. Lakini mtu huyu wa kimaajabu aliyetokea kipindi cha karne zinazotajwa zilizo za mwanzo, huyu Nimrod alikuwa akibishana zaidi kelele na Nabii Ibrahim alayhi salam, hasa katika jambo ambalo lililokuwa maalumu lililowekwa na Mungu, yani kumtii Mungu katika usalama ulio na amani iliyo kubwa zaidi takatifu. Basi alikengeuka zaidi. Hivyo mabishano yao yalikuwa katika kitu mojawapo. Siku moja walikutana katika sehemu moja iliyo na soko lililokubwa huko Babel. Basi aliambiwa Nimrod, Mungu ameniamrisha kuja kukulingania miongoni mwa vitu vilivyo takatifu. Basi unatakiwa uamini juu ya Mungu huyo aliye mkubwa tena takatifu zidi ya kitu chochote. Nimrod akajibu kwa ufedhuli kabisa, tena kwa jeuri iliyo kubwa, akasema ya kwamba nipe madhara ya huyo Mungu wako aliye mmoja ambaye unataka kunilingania. Akamweleza akamwambia ya kwamba Mungu wangu analitoa jua uche jua na kulipeleka ure jua, yani analipeleka jua mashariki na kulitoa magharibi. Hivyo Nimrod akatakiwa afanye hivyo. Kisha akaambiwa, mimi pia Mola wangu ni mojawapo mwa mwenye kufisha na kuhuisha, basi na wewe basi huisha. Nimrod akajibu kwa ufedhuli na kwa jeuri iliyo kubwa zaidi, akasema, nami nafisha na nahuisha. Je, nikuoneshe miongoni mwa jambo hilo? Basi akamwita yule kibaraka wake, yani aliyekuwa bodigadi wake mashuhuri, akamwita Kush, kaniletee wale wafungwa wahuni wale wawili, kisha uniletee na kisu kilicho kirefu zaidi. Nataka kuonesha mfano wa kufisha na kuhuisha. Basi Nabii Ibrahim akakaa tayari. Hivyo Nimrod akamchukua yule mfungwa mmoja baada ya kuletwa mbele yake na kumtandika kisu cha tumbo, na yule mwingine akamwambia ya kwamba wewe nenda zako, na kumwachia ende popote anapotaka. Kisha akamgeukia Nabii Ibrahim na kumweleza ya kwamba je, umeona miongoni mwa vitu nilivyovifanya tena vilivyo takatifu, nami nafisha na nahuisha. Kisha Nabii Ibrahim akamweleza, wewe hujafisha bali umeua na kisha ukaachia. Basi nitolee jua magharibi na kulipeleka mashariki, mimi Mola wangu analitoa mashariki na kulipeleka magharibi. Nimrodi akakaa na kushangaa zaidi, pia akapigwa na butwaa. Hivyo akawaamrisha majeshi wake wamkamate Nabii Ibrahim alayhi salam na kwenda kumtupa jela kwa muda wa siku 3. Hivyo Nimrod miongoni mwa wakengeukaji zaidi, aliyekuwa akiwaeka raia wake na njaa zaidi ili wapate kudumaa kiakili, hivyo waamini kwamba Nimrod ni katika miongoni wa miungu iliyo mikubwa zaidi. Hivyo alitakabari, kisha akaamua kuchonga masanamu yaliyo makubwa katika historia za wana wa esoloji wenye kuelezea mifumo ambayo iliyo mikubwa zaidi. Mtu aliye wa kwanza kuanzisha hasa kuchonga masanamu yaliyo makubwa miongoni mwa mtu aliyefahamika ni Nimrod. Hivyo Nimrod alikengeuka zaidi hapo alipopita katika sehemu moja ya huko katika nchi iliyofahamika katika historia ni mji wa Babiloni, yani katika mji mmoja ulikuwepo huko Iraq. Alikuta sehemu iliyo amazing, yenye kupendeza zaidi, yenye kububujika mito ambayo iliyojipanga kwa aina, kisha kuna upepo ulio mzuri zaidi, halafu bustani zake zimechongeka tena kwa halisia. Hivyo sehemu ile ilimpendeza zaidi Nimrod. Aliburudika, kila akitembea alikuwa akihisi raha. Hivyo ikamwamuru nafsi yake na kuuliza swali kwa bodigadi wake. Hivyo akamuuliza, Kush, hii ni sehemu ambayo wanamiliki akina nani eh? Kush hakujibu kitu chochote. Kisha aliposogea hatua mbili tatu, huku wakiwa wamepanda farasi, akamuuliza tena, Kush, hili ni eneo wanaomiliki akina nani? Kush akajibu ya kwamba hili ni eneo wanaomiliki maskini wasiokuwa na kitu chochote, hohehahe wasiokuwa na akili wala maarifa, na wala mlo wao wa siku moja ala ya pili hawaujui. Nimrod akajibu kwa ufezuli na pia kwa jeuri iliyo kubwa zaidi, akasema ya kwamba sehemu iliyo takatifu kubwa kama hii wanamiliki maskini wasiokuwa na kitu chochote, wapumbavu ambao hawaujui hata mlo wao wa siku ya pili. Nimrod akatoa amri akamwambia Kush, hakikisha mnawakamata maskini wote ambao wenye kumiliki eneo hili, kisha mwakatekate kwa mapanga. Hakikisheni mnawafukia katika mashimo yaliyo marefu, kisha msisahau kuwapiga na oili ili mwatandike moto uwawakie barabara. Kush akamjibu Nimrod, je, hawa watoto wadogo ambao tutawaacha? Nimrod akajibu kwa hasira na ufezuli ulio mkubwa zaidi, akamwambia, vikamateni vitoto vidogo, kisha vitumbukizeni katika mashimo yaliyo marefu, halafu fukieni, hakikisheni hakionyeshi kitu chochote. Halafu Kush akamuuliza, je, haya makaburi yaliokuwa wa moafu? Nimrod akajibu ya kwamba fukueni maiti zilizokuwemo humo za kimaskini, kisha kazitupeni katika sehemu iliyo ya mbali, halafu hakikisheni mnazipiga moto tena uwakao barabara. Hakikisheni ninapote kuja tena kutembea katika eneo hili. Hivyo mtatakiwa mulijenge sanamu lililokubwa ambalo hili litakuwa tekelezaji wa amri zilizokuu ambazo za Mungu aliye mkubwa miongoni mwake ndiyo mimi. Hivyo Nimrod alitakabari kuliko kukubwa, tena alikengeuka makengeuko yaliyo makubwa zaidi. Nimrod alikaa na kuwaza, kisha akakusanya jeshi lake na kuwaambia, leo nampiga Mungu mshare ulio mmoja tu na kummaliza ili tuingie katika pepo kiulaini. Hivyo Nimrod miongoni mwake ilikuwa kama anaamini kama kuna Mungu, ila ufedhuli na jeuri na pia na kiburi alichokuwa nacho kilimfanya asimwamini Mungu zaidi. Hivyo alikusanya watu wake na makuhani wa pale sehemu ya Babel, kisha akachukua mshale ule ulio mrefu na kuuelekeza juu na kulenga katika mbingu. Kisha Mungu alikubali dua ile na kurudisha mshale ule na damu yenye kumwagika tena bojibuji, yani damu yenye kumwagika kwa wingi. Hivyo makuhani na wale Mababiloni walio wengine wakaanza kufurahi zaidi na kumuuliza, je, ina maana umemmaliza huyu Mungu wa Ibrahim? Akamwambia ndiyo, na hivi sasa tutatengeneza mlima ulio mrefu ama mnara ambao huo utatufikisha na kuingia katika pepo.
Na endapo kama Mungu huyo mshare huu umempa jeraha, basi tutampiga vita vilivyo nzito, kisha tutaingia katika sehemu hiyo ya pepo kiulaini. Makuhani wale wakakusanya majeshi walio majemedari, kisha Nimrod akachora mchoro ambao wa map iliyo maalumu wa kujenga mnara ule, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa mainjinia wale wakubwa. Hivyo mnara ukajengwa tena kwa nguvu ya kasi iliyo kubwa zaidi, mpaka inatajwa katika historia, hasa katika vitabu vilivyo vya dini mbalimbali, maambataniko yaliyo makubwa, na hasa katika kujikita na maelezo ambatanizi elekezi, hasa na pia kuagulia, yani mnara ule uliwahi kugusa mawingu yaliyo meupe yale tuyaonayo. Hivyo Nimrod mnara ule akaufikisha juu, kisha Mungu akauamuru mnara ule uwaangukie majeshi wale katika vichwa vyao. Hivyo katika riwaya mbalimbali ambazo za vitabu vya wana wa historia wa dini wa Kiislamu na pia ethology, wana wa sayansi na historia zilizokubwa, wengine wakataja ya kwamba katika vitabu mbalimbali vyenye kuelezea, hasa katika kitabu cha Nimrod Romance ambacho kinachosema ya kwamba Mungu aliliamuru jeshi la nzige wale wakubwa, ama aliwaamuru nzi ama mithili ya mbu duduvule ambao walio wakali mithili ya kuja kuwanyonya damu takriban walio wengi, na kuwaambatanisha na majeshi wa Nimrod ili kuwamaliza kirahisi zaidi. Hivyo walinyonywa damu zaidi. Ni nani kati yenu mwenye kumjua mdudu mmoja mwenye kufahamika kwa jina ni dondora? Mdudu huyu ni mkubwa zaidi, ambaye mithili ya mbu huyo aliyotajwa Mungu aliyemwamrisha kuja kummaliza miongoni wa majeshi wa Nimrod. Hivyo walinyonywa damu zaidi na kuachwa hapo mabupuru yasiyokuwa na kitu chochote, miili yao iliyonyonyeka kwa damu zaidi. Hivyo halafu Mungu akakichukua kimbu kilicho kidogo, halafu akakitumbukiza katika shikio la Nimrod. Halafu kimbu kile Mungu akakiamrisha kiingie ndani ya shikio la Nimrod mpaka katika maji ya ubongo. Hivyo kilivyokuwa kikiona njaa, digestion ambayo ya kwenye akili ilikuwa ikimwaga ute ambao uliokuwa wa majimaji, kimbu kile kilikuwa kikifonza zaidi. Hivyo Nimrod kilimfanya kumpa kitahanani ama kilimfanya azushe vagi lililo kubwa. Hivyo ikamwamuru tena na kumfata mkewe kumpa maelezo mbalimbali. Kisha mkewe akamwambia solution iliyo kubwa, basi niwe na kupiga vigongo vya kichwa mpaka endapo mbu huyu atapomalizika na kufa uhai wake. Lakini Nimrod alipokuwa kila akikaa mwenyewe alikuwa akijikumta na kichwa katika sehemu zenye ukuta ulio barabara. Kisha alikuwa akimfata mkewe na kumpa kigongo na kumtandika vya kichwa. Hivyo hivyo ilikuwa inatajwa kila inapofika muda wa swala, basi ilikuwa mbu yule anazusha vagi katika kichwa cha Nimrod. Hivyo siku moja Nimrod aliwakuta vijana walio watatu ambao walioegemea magari yao ya farasi. Hivyo vijana hao ambao waliokuwa wakilinda lile geti ambalo la kuingilia katika mji huo wa Babel. Hivyo aliwafata vijana wale na kueleza, enyi vijana mlio watatu, mmoja wenu anitandike kirungu kilicho cha kichwa. Ndani ya kichwa changu kuna mbu ambaye aliyebaki katika vile vita tuliopigana na mbu wale walio wakali. Hivyo nitamwamuru kati yenu anitandike kirungu cha kichwa. Vijana wale wakajikusanya na kukaa shura na kujishauri, je, ni nani mmoja wetu atajitokeza ili amtandike kirungu kilicho kizito mtu huyu, kisha kila mtu adandie farasi wake na kutokomea katika nchi zilizo nyingine. Mmoja akajitolea na kukichukua kirungu kile. Hivyo historia inatajwa, Nimrod alitandikwa kirungu cha kichwa, hasa kilimpata barabara, na vijana wale walio wengine wakadandia mafarasi yao na kupiga mbio katika nchi zilizo nyingine. Historia isitoshe ya mtu huyu ambayo ina mafunzo yaliyo makubwa, hasa kwa dunia hii ya sasa ya watu ambao wanaoishi katika maisha mbalimbali yaliyo tofauti, Mtu aliye wa ajabu kuwahi kutokea katika simulizi mbalimbali alizotajwa hasa katika karne zilizo za zamani. Mtu huyo aliye madhubuti kutajwa mjinga asiyekuwa na akili, pia mpumbavu, mjinga ambaye aliyekengeuka zaidi hasa katika takatifu alizowekewa na Mungu. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History. Asanteni sana.